Na nyinyi mtasimama na yeye? Nĩ mũkũrũgama nake? Nĩ mũkũrũgama hĩndĩ ciothe? Kwĩ mũndũ ũngĩmũruta he njamba ĩno? Nĩ harĩ? Nĩ twakena mũno mũno mũno, asanteni sana. Mũru mũtharime.
Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Ruto, naibu wetu Bwana Gachagua, ndugu yangu, gavana wetu wa Meru na viongozi wote. Haya. Wananchi, watu wa Igembe Central, hey! Hebu nisalimiane hewani, watu wa Igembe Central. Asante sana Mheshimiwa Rais, watu wanakupenda sana. Nilipowaambia unakuja, walisema watatoka wote na watoto na wamama wakuje kukusikiza. Mheshimiwa Rais, unao watu wote wametoka hivi leo kwa ajili ya kukusikiza wewe. Unajua mimi Mheshimiwa Rais, mimi ni hustler wa kawaida. Na mimi niko na hao watu karibu kila siku. Kwa hivyo hawakuja kwa sababu yangu mimi, kwa sababu niko nao. Wamekuja kwa ajili yako ndio wakuone na wasikize vile unawaletea maendeleo. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Sababu sisi hapa ulitupa waziri, umepita na umeona watu wa hapa wamejitolea kulima, wakachukua fertilizer na wamepanda mbegu. Mimi Mungu mwaka mitatu hatutaomba kwa sababu umetupa ya bei na imetupa mbali sana. Tunakushukuru kwa kuahidi nyuma yako wewe. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, na sababu nilipokuja nikakwambia habari ya Kore, nimekuambia story siku nyingi na umeniahidi, na najua sasa hii imewekwa katika procurement. Najua hiyo barabara utatuwekea barabara Mheshimiwa, ndio ime hungo wa mgogo, kaunti. Chakula kile kinatoka kule kinaweza kulite na kwa sababu ni kingi, lakini saa nyingine pia kwa shamba tukipata hiyo barabara njango na pambana na njaa kwa umesolve karibu kaunti. Na asante sana kwa sababu na shukuru. Umewaambia mengi yale utatufanyia na tunajua wewe na kutenda. Mheshimiwa, asante kwa sababu antobake wote na abore anga nani si atoya su ngeto anda zaidi. Pia vile vile nimeongea naye, anajua hapa tuna shida ya wanafiki ambao wanajaribu ardhi yetu. Kuna shule iko hapa 28 wamepora eka 20 tu, lakini watu wakapelekwa, anapigania haki ya shule isiende. Mheshimiwa Rais, na najua umemhakikishia hao watu hakuna yule atafungwa na watapata haki. Vile vile Mheshimiwa Rais, tuliongea nikakwambia hapa tuko na ardhi kubwa sana yenye ifanyiki chochote. Na umeniambia hapo utatupa institute inaitwa Kaluro ya kufanya utafiti kuhusu mimea, ndio tuweze kufanya utafiti hapa ya mimea na wanyama, ndio ardhi yetu itumike vilivyo kulisha nchi nzima. Mheshimiwa Rais, kubali kutufanyia. Sema unatupa tujenge sub county sana. Hilo umetufanyia uweze kuhudumiwa hapa, kwa sababu hao watu miaka mingi sana kwenda mpaka kutafuta huduma ya serikali. Saa hii utatupatia msaada na tutaweza kama wananchi. Mheshimiwa Rais, mimi ni kula kwa masufuria kwa, lakini mimi na nikaona nikiweka sufuria kwa kichwa ile kitu inashibisha watu wetu ni kuingia kufanya kazi.
Kwa mimi nafanya kazi na wewe, nitaendelea. Wewe ni mtu mzuri. Mtu mzuri tena sana. Nakushukuru sana hata kwa kunikaribisha. Weta nyumba tetwire no gawa kanyo akarandi. No gawa kinya tandaka kurara. Yote manto mwere ni bwa loi. Sawa sawa. Wangapi wana support rais wetu na kumuonyesha kwa mkono ya kwamba mnampenda? Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kunipa nafasi hii. Ila kuna ndugu yangu hapa ambaye ni ndugu yangu ya hapa, ambaye ni deputy governor wa hapa, asalimie tu Mheshimiwa Rais, watu wamuone.
Asante, asante Mheshimiwa Rais. Asante Your Excellency. Antu ba Kiutine, Bwana Yesu asifiwe. Bwikuo kana butikuo? Ibukaribishire rais wetu kana butiyire? Kabukukire na kona kire. Ringire rais wetu rũĩ rwa nguvu. Asante Your Excellency, yangu ni matatu tu kwa sababu najua mdosi wangu ataongea. Ya kwamba no we mdosi okwa bwana. Ya kwamba Your Excellency, ni kwamba tunakukaribisha hapa Meru na tunakupenda, tulikupigia kura kwa wingi na kwa upendo mwingi. Ya pili, Your Excellency, kuna magonjwa ambayo ulisema ni magonjwa yako na kiburi. Mojawapo ya magonjwa ambayo yamehangaisha wa Meru, Meru County, Your Excellency, it's so frustrating kuripoti ya kwamba Kenya nzima magonjwa ya saratani, magonjwa ya kansa ni Meru County yako, na specifically Igembe ndio magonjwa ya saratani yako. Your Excellency, moja, tunaomba utupe Cancer Research Center, tunaomba katika region ya Igembe. Kitu ya pili, Your Excellency, watu wa Meru, Meru County Agricultural County, tunalima, tunaomba Meru County utusaidie na maji. Especially watu wa Igembe, thina yetu Embe loitero oi. Cia miraa yetu roi na kurima mboco na mpempe na mwere anchabe rais atwenjere ndamu kana atwenjera tutena minister wetu wa agriculture tero yake tukwaga ringira rais roi nontu atwenjera ndamu inyingi. Ya mwisho, Your Excellency, ni kwamba Meru ukiwa ni agricultural county, mambo ya kukimbia barabarani na miraa na pia pikipiki tukipeleka agricultural produce Nairobi na pia for export, tunaomba Meru County tuwe ibo kwenda airport twethira tugita cia ndege to wito karira kalaga ku Nairobi no acoka ukarea 2,000 na ndege no geta no keya ira rais wetu atwakire airport ndene Meru ngari iteka cietete Nairobi twethire ni miraa twikira ndegene ndaika geta Nairobi. Si ni sawa sawa? Asante, Mungu awabariki sana.
Aya antu bagiote na ibogoeretio narua. Ombo nenjara negoro turi bokenete kuona rais. Rais, asante sana. Rais, mimi nakushukuru sana kwa kufika hapa leo siku ya pili Meru, na kwa kuambia ile kazi umekuja kufanya Meru. Sisi wa Meru tunaheshima.